Kweli
Siamini kama klabu kama Yanga inaweza kaanza safari ya kuelekea Shinyanga bila kufanyia service gari yake. Sijui nini kitakuwa kimetokea.
inaweza ikawa service ya kuungaunga.
Inawezekana. Ila wakutana na changamoto hiyo.
Unakubaliana na mimi kwamba inaweza ikawa service ya kuungaunga?
Nimewahi kusikia kesi hiyo pia.
Sasa brand ya Yanga ikoje? Yaani unajua unanipa maswali mengi sana.
Ya kwamba
Jana tulidiscuss hapa kwamba umbali wa Shinyanga na namna ambavyo kwa timu ya aiba ya Yanga sio mbaya kwa taasisi kuwa na sera zake ama policy yake ya namna ya kusafirisha wafanyakazi wake. Jenge, sio unanielewa?
Na kuelewa vizuri sana.
Kwa maana ya kwamba kuna umbali fulani tutatembea
Kwa basi labda, lakini kwa njia ya barabara,
kwa basi ama kwa barabara. Kuna umbali fulani tutatembea kwa anga.
anga, kwa njia
Ajali huwa ina kinga wakati mwingine, yes.
haina.
Na ni bahati mbaya sana, tuwape pole sana.
Kabisa.
Lakini kuna mdau mmoja aliuliza na mimi nikauliza kwa niaba yake kwamba kwa hiki ambacho tunakitarajia, kwa namna ambavyo watu wana portray, yani wanavyoiona Yanga na ukubwa wake kwa miaka miwili mitatu inayokuja, kwa mchakato ambao wanataka kuufanya wa mabadiliko, leo hii ndio hii unasikia mambo kama haya kweli?
wa mabadiliko.
Unapata shaka na mchakato.
Sipati shaka na mabadiliko, lakini kwa nini yani ifikie hatua hiyo kwamba leo hii wachezaji, viongozi waliokuwepo, labda benchi la ufundi wanampongeza dereva? Isingekuwa hivyo maana wangekuwa habari nyingine.
Tunazungumza habari nyingine sasa.
Na
Na nafikiri kwa distance ya kutoka Dar es Salaam to Shinyanga, nadhani Edgar umezungumza mwanzoni kwamba labda taasisi ina taratibu zake na policy zake katika kusafirisha wafanyakazi wake, lakini ukiangalia kwa aina ya hii distance ilivyo na kazi ambayo inakwenda kufanyika, kwa maana kazi ya kucheza mpira, nature ya kazi yenyewe inatumia nguvu, inahitaji utulivu, inahitaji muda mzuri wa kupumzika.
Sana.
Bado hata kama pengine ni taratibu ambazo wao wamejipangia, bado binafsi sioni kama ilikuwa ni uamuzi sahihi kusafiri kwa barabara, kwa sababu haya mazingira tayari unaona hata kisaikolojia yanaweza yakawa yanawatoa wachezaji katika ule mlengo ambao wanaukusudia kuelekea katika mchezo wenyewe wa ligi dhidi ya Mwadui.
Na Atibu Mwanatanga, yeye ni shabiki wa Simba, anawapa pole sana Young Africans kwa hiki ambacho kimetokea.
Ndio.
Atibu Mwanatanga anasema poleni sana watani, lakini kwa fedha mliokuwa nayo kwa nini mnajibanabana? Kwa nini mnajibanabana? Wewe una fedha lakini unajibanabana kwa nini?
Edgar, hizi timu siku zote ndo zinasafiri hivyo.
Sio kweli.
Tafadhali mkuja bwana.
Kwani hizi timu siku zote kwani zinasafiri vipi bwana? Siku zote unapanda bungo?
Sio kweli.
Hapana, sio siku zote.
Sio siku zote.
Sio siku zote Mzaramo. Usafiri huu wa barabara.
Uswakima.
Usowakima da tu Shinyanga da tu Mwanza.
Mimi nasema chombo kinatakiwa kiwe
Edgar,
Ni nadra.
imara tu bwana.
umesema kwa hela walizonazo hawapaswi kuishi hivi. Hela walizonazo Yanga ama?
Yeah, Yanga
Ase?
Sasa unabisha
Kwani
na michango ya wadau.
Priska?
Yanga wana mipunga kwani?
Sasa mimi natamani kuzungumza kitu, lakini nikuambie tu kwamba inawezekana kuna kitu kikubwa sana ambacho viongozi wanapaswa kuambia mashabiki ukweli. Wasitarajie makubwa sana kutokana na ukweli ambao unaendelea.
Aha, mazungumza kitu kizuri.
Yani kuna haja ya viongozi kutoka nje kwa sababu wenyewe ndani wanakiri kwamba hali ni mbaya.
Kivipi?
Ili klabu ipate hela lazima kuna watu muwapigie magoti.
Wachotari.
Amekiri mmoja wao. Kwa ni vyema hayo ambayo yawezekana ni ukubwa wa picha ambao tunafahamu ukongwe na ukubwa wa jina, lakini uhalisia ndani sio huu ambao tunauona nje. Kwa hiyo ni vyema pia watu wakatoka kuja kuambia watu ukweli kwamba jiandaeni kisaikolojia, hatuwezi kufika pale ambapo mnatamani kufika ama mnadhani tutafika, kwa sababu hivi tunavyozungumza kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga wanaamini kwamba yawezekana hata wakawa mabingwa msimu huu.
Nimekuelewa Priska.
Umenielewa sijui?
Kwa ni swala la saikolojia.
Wawaambie watu kweli.
Watoke waseme ukweli kwamba pamoja na yote ambayo mnaona yanaendelea, bado ni mchakato kufikia huko ambako mnakufikiria, lakini kwa hivi sasa hali si hali,
Wawaambie watu kweli. Ndio. Hali ni mbaya.
wana hali mbaya.
Ndio.
Yani wapenzi wa Yanga, tambueni klabu yenu ina hali mbaya.
Kabisa.
Yani haya ambayo mnayapokea na kuyaona na kuyasikia kwa hivi sasa hayana uhalisia.
Bado ni mchakato.
Na hii ndio ambayo wakati mwingine huwa tunaihubiri, namna ambavyo shabiki au mwanachama wa club anavyokuwa attached na club, ya kujua nini ambacho kinaendelea. Kumbe kuna wakati huyu mwanachama akimsikia labda Njenge ndiye ambaye anasaidia kitu fulani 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 na michakato ya mabadiliko. Kumbe Njenge ana mipaka yake, labda kwa sababu kuna vitu vinambana, sio, umeelewa, kwa mazingira ambayo yapo, umeelewa
Ndio. Kabisa.
Nakuelewa.
namna ambavyo klabu hizi za wanachama zinajiendesha ni shida kubwa sana. Leo hiyo kuna baadhi ya wanachama warudi nani nyuma wakisikia michakato. Kuna siku moja mimi niliuliza hapa, katibu wa Yanga ni nani?
David Ruhago.
Siku moja mimi kwa simjui.
Ndio.
Mimi kwa najua Engineer Hersi ndio katibu wa Yanga.
No, David Ruhago ni yupo ni katibu, lakini inawezekana hapendi kunali sana Edgar.
Nilikuwa simjui, mimi hapa nilikiri.
Sasa hapendi
Lakini
Nilikiri hapa, nilikiri.
kufanyaje?
anafanya majukumu yake.
Lwambano akaniambia bwana wewe vipi? Nilikiri hapa, mimi simjui katibu wa Yanga. Baada ya kumsikia Hersi, au kumsikia Hersi yuko kwenye michakato yote ya maendeleo ya klabu ya Yanga. Nikajua ndiye katibu.
Ni mdhamini.
Kumbe ni mdhamini.
Ni mdhamini ndio.
Sasa umesema jambo zuri kwamba ifike pahala wanachama wasiondoke, wasiwe mbali na klabu yao.
Ndio.
Kama kuna jambo hilo ambalo linaendelea, labda iwe kweli ama si kweli, lakini bado wanachama kwa sababu klabu inajiendesha katika misingi hiyo ya wanachama, mpaka hapo ushauri wa kitaalamu utakapokuja na kusuggest njia bora ya kupita kwa ajili ya kuifanya Yanga ikawa na mabadiliko, wanachama wasiache klabu yao.
Kwa sababu pia hata ile michango yao midogo midogo ilikuwa inasaidia, imekata kwa sababu wanaona kuna mtu yuko mbele.
Ilikuwa inasaidia klabu.
Kwa hiyo kwa kifupi lazima wanapaswa wanachama waelewe kwamba kwa sasa hali iko vile vile ambavyo wao walikuwa wanatambua tangu zamani.
Iko vile vile.
Isipokuwa mchakato wa kubadilisha hali ndio unaendelea, si ndio hivyo?
Asi ndio hivyo, unatuliza au unakiri?
Kwa hiyo
Okay, sawa.
kwa hiyo kwa maana hiyo yani ikitokea leo hii kapu linapitishwa tena, wanachama wanatakiwa watoe ushirikiano, si ndio maana yake?
Ndio. Ndio, si bado kwanza kwani wamefikia kwenye mabadiliko?
Bado.
Kapu lirudi tena.
Yanga wamefikia kwenye mabadiliko.
Ndio kwanza mkataba umesainiwa.
Yanga si ndio ile ile? Yanga kwani wamefikia kwenye mabadiliko? Kwa
Bado.
Bado.
ndio maana tunatoa nani wito kwa wanachama wasiache klabu yao, kwamba hata hao ambao tunaona wanapambana kwa ajili ya kwenda kwenye mabadiliko, sawa, wanapambana kwa sababu ni mchakato na kwenda kwenye mabadiliko hayo ambayo watu wengi wanategemea, wanafikiria bado ni process.
Wasiache, ni kweli.
Lakini maisha ambayo yapo hivi sasa kwa mujibu wa Priska Kishamba na vyanzo vyake ni kwamba maisha yako vile vile. Kwa hiyo wanachama family life kwamba waendelee kuisupport klabu yao.
Ni magumu.
Na wanachama wao sio wa Yanga tu, Lipuli, Ndanda, umeona bwana, wasiwe
Ndio.
Waendelee.
mbali na klabu zao. Pindi wakimwona mtu amejitokeza, inawezekana huyo mtu ana nia njema ya kuisaidia klabu kuondokana na baadhi ya changamoto ambazo zipo, lakini wao pia wasiondoe jukumu lao mama la kuendelea kuisaidia klabu.
Hata
Lakini viongozi pia waseme ukweli, Edgar. Kwa sababu wakati mwingine unajua changamoto pia umetaja vilabu vingi hapo Edgar. Lakini changamoto nyingine huwa inakuja anapojitokeza mtu ambaye anakwenda kupeleka ahueni kwenye timu.
Kwenye timu. Sawa.
Wakati mwingine maneno yanayozungumzwa na baadhi ya viongozi wa hizi timu huwa yanasababisha wanachama, mashabiki na watu wengine kuamini sasa kwamba neema sasa ndio imekuja, sasa tutulize vichwa tusubiri burudani uwanjani. Kwa hiyo wakati mwingine ni lazima ukweli uzungumzwe, kwa maana inapopatikana neema ndogo ya kusaidia, useme ukweli kwamba kuna ahueni imepatikana, lakini bado mchango wenu wanachama unahitajika ndani ya timu. Kwa hiyo ukweli uzungumzwe.
Kuna mtu mmoja anasema Mkwasa akupaswa kuweka wazi issue ya ajali, wangenyuti tu. Pia kusafiri kwa basi jambo la kawaida. Ni kweli tunakiri kusafiri kwa basi ni jambo la kawaida. Ni jambo la kawaida sana. Inategemea na sera pamoja na mazingira na nini, lakini kwa namna ambavyo Yanga inavyotazamwa nje, tulizani kwamba wachezaji wangeweza kusafiri pamoja na benchi la ufundi katika njia ambayo ingekuwa rahisi wao kufika mapema na kujiandaa na mechi.
Nikukumbushe Edgar. David Morrison alikataa kusafiri na basi kwa sababu taarifa zilizomfikia awali ni kwamba timu itakwenda na basi, itakwenda na ndege. Akajiandaa kusafiri na ndege. Zilipokuja taarifa za kusafiri na basi akasema mimi siko tayari kwenda, na ndio maana amebaki. Ni sehemu ya wachezaji ambao wanakwenda na kocha kesho asubuhi. Si unanielewa?
Kwa hiyo kumbe Morrison yeye alikimbia huu usafiri.
Taarifa za awali aliambiwa timu inakwenda na usafiri wa ndege. Lakini baadaye ilivyokuja kwamba anakwenda na basi akadodosa kupata umbali wa toka Dar mpaka timu inakokwenda, akaona ni mbali.
Shinyanga.
Akasema mtanikuta Dar es Salaam. Na taarifa zingine inatajwa kwamba kocha amependekeza Molinga, naye
Ajumuishwe kwenye msafara.
Molinga ambaye tayari alionyesha msimamo wake kwamba Ataisubiri timu Dar es Salaam kuungana nayo kwenye michezo iliyosalia, kwa sababu tayari hakuwa kwenye kikosi cha awali cha kocha Mkwasa ambacho alikuwa amekitaja kwenye siku ya mwisho ya mazoezi kabla timu kuingia kambini asubuhi ya siku ambayo timu ilianza mazoezi, safari ya kuelekea Shinyanga.
Unajua
Sasa Molinga anakwenda kule akiwa tayari ana kitu ambacho
Sasa
ana kinyongo.
Kisaikolojia.
yani anakwenda kuisaidia timu ama anakwenda kuwa sehemu ya ushuhuda
Yaani huko unaenda kwa sehemu ya kikosi tu.
Mimi ninavyojua kwa mchezaji naweza kuwa pengine ndo akawa man of the match vile vile.
Kwa sababu
Ndio. Mpaka mwalimu kasema wewe unatakiwa uende kule. Basi wewe shughuli yako si soka.
lakini mimi najiuliza swali moja kwenye hili jambo la Molinga. Kwa maana mara ya kwanza aliachwa, kwa maana alikuwa hayupo kwenye msafara.
kwenye
Amekuja kocha mkuu kwa mujibu wa Priska.
Unajiuliza au unatuelezea?
sawa, kwamba
Ndio maana nataka niende kwenye swali langu kwa mujibu wa maelezo.
iko hivi, siku ya mwisho ya mazoezi ya jioni chuo cha sheria, kwenye listi ya kocha kikosi kinachosafiri kesho, jina la Molinga halikuwemo.
Lakini amekuja kocha mkuu.
Alifuatwa asubuhi na meneja kwamba na wewe unatakiwa kufanyaje, kusafiri. Sasa hiyo inatajwa kwamba kuna maelekezo kutoka maeneo mbalimbali ambayo yalitaka arudishe kwenye kikosi. Ndipo asubuhi akaweka wazi mwenyewe kwenye mtandao wake wa kijamii. Lakini baada ya kocha kurejea, kuna taarifa kwamba ameomba mchezaji Molinga awe sehemu ya kikosi.
Sasa kitu ambacho nilichokuwa nataka kujiuliza ni kwamba ni namna gani benchi la ufundi la klabu ya Yanga linafanya kazi? Kwa sababu kwa mujibu wa maelekezo kilichokuwa kinaonekana, kocha Charles Boniface Mkwasa alikuwa anaisimamia program ya kocha mkuu wa Yanga.
Sawa.
Lakini yeye hakuwa Molinga hakuwa kwenye sehemu ya mipango yake kwenye hii mechi ya Shinyanga.
Ndio.
Lakini kocha mkuu amekuja amemuhitaji aingie kwenye huo mkakati. Kwa hiyo maana yake ni kwamba benchi la ufundi lenyewe tayari lina pande mbili tofauti. Maana yake kocha msaidizi na baadhi ya watu wake wanacho wanachokiamini, kocha mkuu na baadhi ya watu wake pia wana chao ambacho wanakiamini tofauti na kile ambacho msaidizi anakiamini. Kwa hiyo hapa ni sehemu mojawapo ambayo inanipa mashaka na namna ya utendaji kazi wa benchi la ufundi la klabu ya Yanga.
Inawezekana pia baadaye msaidizi akaja akamwambia kwamba nilifanya hivi kwa sababu nilitaka hiki na hiki, na baadaye kocha mkuu anaweza akaelewa. Tusubiri tuone kikosi cha Jumamosi kitakuwaje.
Wanangwe, ajali ni ajali tu, hata ningeenda na bungo ningeweza kutokea tu. Ajali ni ajali.
Unajua kinachotokea hapo na yote ambayo tumezungumza ni organization tu ya namna ambavyo mnaratibu mambo yenu, kitu ambacho sasa hivi kinakosekana kwa hii safari ya Yanga kuelekea Shinyanga.
Mdau ananiambia.
Inaonekana kabisa kwamba hakukuwepo na mpangilio mzuri wa uratibu wa safari katika mazingira ambayo sisi tunayaangalia. Lakini kuna mdau mmoja anaitwa Njama Hassan anasema, mambo vipi kaka, tairi kupasuka si kukosa service.
Ndio.
Tairi inaweza kununuliwa dukani leo na
Ndio.
ikapasuka. Service ni kuhusu engine au brake ama gear, lakini sio tairi.
Tairi. Sawa.
Maoni yake pamoja na mchango wake.
Lakini kuna mdau mwingine Edgar hapa ananikumbusha au anasema jana kupitia Sports Extra Bumbuli aliulizwa na Luambano kuhusu hii ajali, akakaa na akasema hakuna ajali. Lakini leo kocha msaidizi anasema kwamba ilikuwepo.
Na ilibaki kuwa ni Mungu tu kwa sababu mazingira hayakuwa ni mazuri.
Sasa lakini msemaji
Sasa kitu kama ajali ukificha, watu si wanakuwepo pale katika eneo lile tukio.
ni Bumbuli, kwa hiyo tumwamini msemaji au kocha?
Muulize Edgar, afu nitasoma ujumbe wake baadaye. Tutazame taarifa nyingine za hapa nyumbani. Wakati timu za ligi kuu, ligi daraja la kwanza na ligi